Mtazamaji wa 24/7, leo niko na Bigi wa Azam bana. Niko hapa maeneo ya Azam Complex Chamazi kwa ajili ya kuzungumza naye kuelekea mchezo wa Mzizima Dabi ambao utaendelea kupigwa majira ya saa 1 kamili usiku. Bigi, habari yako?
Mungu ni mwema.
Uko poa?
Fresh kabisa.
Mambo mengine?
Ndio kama unavyotuona hivi.
Mbona kama unyonge unaanza mapema?
Hapana, unajua tumekamilisha zoezi la kutoa damu, sawa eh? Na kama unavyojua binadamu haya mambo hii unasema hiyo mambo ya kibiological, au si bwana? Kwa hiyo tumetoa damu kidogo, kwa hiyo unahitaji upate muda uregain power, au si bwana? Lakini hata hivyo mpaka kufikia hivi hatua nilivyo, maana yake hamna baya, kila kitu kinaenda vizuri. Tumekamilisha zoezi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, zoezi limeenda vizuri. Sijajua wewe kwanza wewe umetoa damu? Kabla tujaongea mambo ya mpira, damu umechangia?
Mimi nimechangia. Sawa.
Sawa.
Bigi, majira saa 1 kamili usiku kutakuwa na mechi ya Azam na Simba, na katika michezo miwili ambayo imepita Simba wamepoteza kwa Azam. Je, unafikiri mchezo wa leo utakuwa na pressure ya namna gani? Kwa maana Simba nao hawatokubali kukaa kinyonge, watakuja kwa ajili ya kugain alama tatu, na Azam nao pia hawatokubali kupoteza tena. Unafikiri utakuwa ni mchezo wa namna gani kwa upande wao?
Hamna pressure yote hapo. Hamna pressure yote kwa sababu kama unavyojua hamna mtu ambaye anamtongoza mkewe mara mbili. Kama kuna mtu anamtongoza mke wake mara mbili? Si Simba sasa hivi ni mishangazi yetu. Tunajipigia kila tunapokutana naye.
Lakini kuna ile kugombana, mnatengana kidogo, mnatongozana tena.
Lakini bado anabaki kuwa wa kwako au mtongozi. Pale unakuwa unamuomba radhi kama umemkosea, sio kumtongoza.
Sasa ndo Simba anakuja.
Yaani huwezi, eh?
Si ndo Simba anakuja.
Sasa Simba sisi ni mshangazi wetu, tayari tunajipigia kila tukikutana naye. Sasa kuna haja gani ya kuwa na matatizo na kuwa na stress naye? Kwa hiyo anakuja na bahati nzuri ndo anakuja ghetto. Anakuja wapi? Anakuja ghetto leo hapo Estadio de Immigration, anakuja kuzima na mtu wake. Kwa hiyo wala usio na mashaka, mechi ya leo anakufa Simba mapema kabisa.
Lakini wenyewe wanasema leo wanataka waje waonje ladha ya ice cream.
Kusema kila mtu anasema mimi, hata mimi hapa sasa hivi ukiniambia niseme, nitakwambia Mwenyezi Mungu naomba nishushe miela hapa kama Abalesa. Sikusema tu.
Lakini haishuki.
Unasema yaweza kwenda kushuka itashuka?
Wenyewe wanasema watafanya sasa, yani sio kwamba wanasema tu, ila wanasema watafanya.
Hujawahi kusikia wamesema wanajenga uwanja? Niambie tu, hujawahi kusikia?
Achana na story ya uwanja.
Umewahi kusikia wamesema wananunua basi kama la Irizar kama la Azam? Hujawahi kusikia?
Lakini hujasikia kama limeshuka.
Limeshuka wapi? Limeshuka, wewe umeliona wapi?
Au ni story.
Wewe umeliona wapi Irizar? Sijui umeelewa. Kwa hiyo kusema hao ndo kawaida yao. Mabingwa wa kusema. Issue ni kwenye utekelezaji. Yaani hamna kitu kigumu kama kutekeleza. Kuongea ni rahisi tu. Na kila mtu atakwambia sawa. Wengine kwani wapo akina dada ukienda kuwatongoza na kukubalia. Kumpata sasa. Shughuli. Kwa hiyo issue ni utekelezaji, kutenda. Kwa hiyo kusema wacha waseme, ila shughuli hapo. Maana kama kuna watu wamewafunga wanasema wao wameonekana wako vizuri hivi na vile, wacha waendelee kusema, au sio bwana? Ila pointi ya msingi saa 1 kamili wanakutana na mchezaji ghali kabisa kwenye ligi ya Tanzania, mchezaji ambaye sasa hivi ndio yupo kwenye fomu ya kiwango cha juu kabisa, ana magoli 7 na assist 6. Feisal Salum Abdallah Fei Toto atakuwepo hapo ndani. Alafu ndio utaona sasa walikuwa wanawafunga timu za aina gani, walikuwa wanaifunga mipingo au migomba.
Bigi, unafikiri kiwango ambacho walikuwa wakionyesha Simba katika mechi ambazo zimepita na kiwango chao cha sasa hivi kipo kwenye, yani kimepungua ama kimeongezeka?
Wamecheza na nani? Wamecheza na nani?
Kwa hajacheza na timu nyingine.
Timu hiyo ndio wanacheza nayo leo. Ndio maana unasikia milio mingi kabla ya mechi, umesikia wamelia, hujasikia? Kabla ya mechi haijapigwa hujasikia milio? Sasa ile milio imeanza kabla, itapigwa milio, itapigwa baada, itakuwa mechi inachezwa wataendelea kulia, na baada ya mechi milio itaendelea kama kawaida. Kwa hiyo itakuwa ni milio mwanzo mwisho. Na bahati nzuri sisi ndio tunakuja kumalizia pact leo. Pact leo ndo tunaikamilisha mara tatu mfululizo. Pact tunaikamilisha leo. Na waambie kabisa taarifa hii wape kwamba Azam FC walipoenda Singida wamerudi na kilainishi. Unakuja kilainishi? Mafuta mama. Tuna mafuta ya alizeti tumetoka nayo kule. Tunakuja kuyatumia leo. Kwa hiyo wala usio na mashaka na mechi ya leo.
Kwa Bigi, unataka kuniambia kwa mchezo wa leo kwako wewe hauna pressure ya namna yoyote ama hakuna ushindani?
Huwezi kuwa na pressure na timu ambayo ina wachezaji wanavaa utunda kiunoni.
Wanavaa nini?
Utunda kiunoni. Hao wanakutishaje wachezaji wa mtindo kama huo? Hao hujaona wachezaji wao kama wanavaa vitu fulani shingoni ndani kwenye viuno. Sasa wewe timu ya wachezaji ambao wa mtindo kama huo, wewe unatishwa vipi? Timu mmejaza kina Nkotia, kina Juma Lokole, hatuwezi kufungwa na timu ya mtindo kama huo. Umeelewa? Kwa hiyo tukutane hapo ndani hapo saa 1 kamili.